Siku nyingine tena tunakutana katika Racing Show. Captain Michael Maluwe na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibu Kigamboni, karibu muongozo huku ili tupige stage pamoja. Magari unaweza kuona hapo yanakwenda kufanya reki sasa hivi, na baada ya kufanya reki wanafanya mzunguko mmoja, alafu wakija hapa ndio gari hizo zitaanza. Na kikubwa tunaangalia nini ambacho kitafanyika, nani atacheza na time nzuri kwa siku ya leo. Magari takriban 20 yako hapa kwa ajili ya kucheza. Usiangalie tu hizo foil ukajua hizo ndio zinazokwenda kucheza, hapana. Ziko mashine ziko kama hapo ulivyoweza kuona service park hiyo ndio hiyo hapo. Magari yamekaa yametulia kabisa kusubiri tu muda ufike ili tuweze kuangalia kile ambacho kimetuleta hapa. Kwa hiyo nakusii na wewe kama mpenzi, naona Raj D gari yake amekwisha ifufua. Tunataka tuone performance ya gari yake leo, test time yake itakavyokuwa. Yote kwa yote ni kusii tuendelee kuwa nasi hapa. Jua ni kali kweli kweli, lakini maji ya uhai ndio maji mazuri kabisa kutii kiu yako kwa siku kama hii ya leo. Jua kama hili, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Ambao tuko nao hapa tunalemea maji ya kunywa, maji ya uhai. Tunapata mapumziko mafupi, alafu tukirudi baada ya kumaliza reki tunaanza stage ya kwanza.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.
Kwanza nimetoka kwenye game ni muda kidogo, almost tangia 2016 mpaka sasa hivi ni almost miaka 5 kama sio 4. Alafu nilikuwa na gari nyingine GC8, sasa hivi nimekuja kwenye gari ya mbele kidogo. Leo naitest gari ili niweze kwanza kuitambua gari na gari nijue inaweza kuihandle vipi kwanza. Maana ndo mara ya kwanza kuitest, kuijaribu kila kitu. Leo ndo mara ya kwanza naiwasha naiingiza kwenye track.
Gari iko proper kabisa, setup ziko sawa, zimefanyiwa sawa na barabara ni nzuri pia, ila utelezi mwingi, gravel nyingi, so we should be very careful so we'll not break the car, but we'll try to push, but the roads are good and the organization also it's good. Yes, difference iko kubwa sana sababu hapa barabara sana ni D roads, so ukipeleka gari sideways sana unatoka. Kwa hiyo you have to be very careful kutoa gari kwenye sideways.
Tumekuja kusafisha kutu kidogo, Mike. Tangia 2019 hatujakaa kwenye gari ya mashindano.
Sema toka umechukua ubingwa.
Tangia yani mpaka leo mi bingwa bado hajatambulika mwingine. I'm still running champion wa Tanzania. Acha tu nipulize tarumbeta yangu mwenyewe, hamna kushangilia huko. But anyway, nitapenda nimshukuru kwanza kabisa mzee Fayaz Chandu, maana yeye ndo last moment mimi kwa nasubiria turbo ya gari yangu haijafanikiwa kuingia. Nikampigia tu all of a sudden akaambia usijali, tumia gari yangu. Kwa hiyo nitaanza kabisa kwanza kumshukuru yeye kwamba kunipa gari, na kingine nitajaribu kuisukuma kwa sababu sijaitesti vizuri wa nini, sijaizoea hiyo gari. In a way tuna have fun tu, hamna kitu cha kuprove kwa mtu yoyote. Stage ziko nzuri but according to timings I can't tell kwa sababu kuna gari za reli zingine ambazo ziko fully prepared. Mia kwangu mie the only problem is I don't have competition suspensions na the roads are kidogo tricky and loose kwenye kona. So according to that, unanijua mimi ngumu kumeza, ni nitaendesha navyoweza mwenyewe tu.
Stage nzuri, sema ziko tricky na ya machangarawe ambayo yako hapa katikati, tukiwa to play safe tu, otherwise stage iko nzuri. Niko set different roles zetu ni na otherwise just to play safe only. Na uzuri kwamba ziko tight, ziko tricky, kwa hiyo jinsi unavyoendesha utaiona ikoje.
Navigator vipi, unasemaje stage unasemaje?
Stage ziko fresh. Tumekuja kuenjoy tu, sasa sisi tuna enjoy tu.
Sio kuenjoy, unakuja kupiga time.
Ah, hatujakuja kupiga time, sisi tunakuja kuenjoy bana. Ah, bosi hujamsikia bosi vizuri nini? Sisi tunakuja kuenjoy.
Tunataka tuone time.
Okay, utaziona pia time. Sisi siku zote tuna kama nakwambia, sisi tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Tuna set time yetu, tunabadilisha sisi wenyewe lakini.
Kwa tunategemea kuona tofauti stage ya kwanza mpaka loop ya tatu.
Tofauti, yes. Ya ah, utaiona, utaona inshallah.
Yeah, Mike, nimerudi after 2 years 910 yangu ya zamani Na ndivyo kama umesema, it's more like a test event for me. Yani tuole kutu, unajua. Yeah. Kwa kweli, yani sija test gari bado, hii itakuwa test event. Gari iko fresh, haina shida yote, sema sina handbrake tu for this event.
Utatumia tu left braking kutengeneza zile sideways na nini.
Yeah, I'll try my, ni slippery sana, so nitatupa gari kidogo.
Naam, sasa it's all time. TT, tuangalie time ya Manvir itakavyokuwa. Naam, karibu katika uwanja wa vumbi. Nasema huu ni uwanja wa vumbi hapa katika mji wa Mwongozo Kigamboni. Karibu katika time trial. Kama ulivyoweza kusikia madereva wakizungumza wenyewe, wakijinasibu wenyewe, na hiyo ni gari kutoka BRT. Mzee mwenyewe
Na mzee mwenyewe ndo ameanza hapo, naona yuko,
Manvir Birdi anafungua.
yes, anafungua na hali ya hewa naona iko vizuri kweli kweli, hali ya joto fulani, gari zimekubali. Hii ndo hali ambayo tunakwambia gari za rali.
Na jua ni kali, unaweza kuangalia jua ni kali kweli kweli, na unajua kumwangalia Manvir. Unajua Manvir sijawahi kumfaidi vizuri, na nafikiri watu wengi hawajawahi kumfaidi vizuri akiwa anacheza. Katika stage hizi naanza kuona kitu fulani ambacho anacho. Unaona kwenye kona mbili tatu the way anavyochukua racing line yake.
Mwanzo kabisa, mwanzo wa stage kabisa ameonyesha umachachari. Na pia naona Munge naye kashaingia tayari. Altaf Munge kidogo anafanya mistake, lakini yuko vizuri, hajapoteza sana. Wacha tuende na gari na nguvu kweli kweli,
Gari zimekaa na sasa hivi ni kila mmoja anataka kuangalia gari yake ipo katika hali gani, kwa maana ya kwamba kama alifanya mapping, kama alibadilisha vitu fulani fulani, kuona hizo suspension zake ziko sawa sawa, kama kazifanyia service, tie rod end zimekaa vizuri, zimekaa za ham zake ziko vizuri, anaweza kapiga jump, anaweza akachukua kona namna gani. Kwa hiyo kila mmoja ataifungua gari yake aweze kuona ni time gani anacheza. Unaweza kuona amechukua sideways ile.
vizuri kabisa. Altaf anaanza kuwa vizuri sana. Yeah.
Umeona kapiga mkasi.
Amepiga mkasi na gari imeingia vizuri, gari imeshika barabara vizuri sana, yani sana sana. Na hii ni loop ya kwanza Michael, tusisahau hapa bado wanapata ile feeling, ni muda mrefu kidogo hatujacheza rally, kwa hiyo hii ni wapo katika harakati za kupata feeling alafu waweze kuendelea.
Oh, imemtoka.
Imemtoka.
Nafikiri ameiwahi, sio ameshikilia kwa muda mrefu,
Yes.
ikazunguka, lakini ndio kwa sababu gari hujachezea muda mrefu. Kwa hiyo hii unapata nafasi ya kwanza, alafu kuna loop tatu. Ina maana kwa unarekebisha katika kila loop na kuona hapa amemaliza time yake. Tutakuja kuangalia.
Nimeona tuchangamshe vijana kidogo.
Naona sasa mzee,
Nda mzee amejiandaa.
Tunajaribu kupata.
stage umeziona vipi? Utakumbuka?
Nakumbuka, lakini nimekaa baada ya miaka 21 kwenye kiti.
Kwa hiyo tutegemee nini sasa kuona? Maana navigator anaweza akakupush sana.
Mi nakwenda tu kuenjoy, nakwenda kuenjoy, siwezi kushindana na hawa, nitashindwa kuingia nyumbani.
Unaona kuenjoy kidogo. Haya, all the best.
Okay, asante, asante.
Unaweza kumsikia mzee Birdi
Mzee Satinda Build
anakumbushia enzi zake
ni dereva wa zamani kweli kweli Michael, yani hapa hata kwenyewe sidhani kama anakumbuka, lakini ngoja tuone. Ni huyu tusisahau ni babake Manvir Build na Sani Build pia.
na Sani. Na maana unaweza kuona Manvir amekaa pembeni pale kwa ajili ya kumkumbusha baadhi ya vitu.
Yes, mzee wake ni kweli, kwa sababu kipindi kile wanacheza sidhani kama walikuwa wanatumia aina hizi za gari
Nadhani alikuwa anatumia Golf GT4.
GT4.
Enza Golf zile.
Kitambo sana.
Huyo ni mzee Satinda Birdi, mwenyekiti wa Motorsports, akiwa ni mmoja kati ya washiriki. Anaweza kuona anajaribu
Kaja kutupa chachu na sio mbaya kwa dereva wa zamani kwa amesema mwenyewe miaka 21 ni mingi sana Michael.
miaka 21. Na hapa tulitegemea pia angekuwepo mzee Kiriti, lakini kwa bahati mbaya msiba wa ambao wameupata, yes, wa Dax Pandya, imekuwa vigumu, na mchezo huu pia ni kumbukumbu kwa mahususi kabisa ya kumkumbuka Dax Pandya.
Wa kwenye familia ya ni mahususi kabisa kwa Dax Pandya.
Kwa hiyo drivers pia nao kwa pamoja wameshiriki kuhakikisha kwamba
Yeah. Wanatoa heshima siku ya leo Katika kumbukumbu kwenye magari yao nafikiri kuna baadhi ya stickers.
Wameweka sticker kwa ajili ya Dax Pandya.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ni siku ambayo unaweza ukaona drivers wanajaribu kucheck, kila mmoja anataka kuangalia time yake. Mzee naona amemaliza. Tutakuja kuangalia. Huyo ni Awandin Elias kutoka nchini Burundi.
Kabisa.
N12B.
Kabisa. Kwa mara ya kwanza nafikiri wanamuona katika soil ya Tanzania, na hapa watu wataweza kujua kama je ni mmoja kati ya watu watakuwa, yani atakuwa mpinzani wa nani. Sasa hii loop ya kwanza ngoja tuone na yeye sio mbaya.
Ana kazi, unajua sitegemei kuona kitu kipya kutokana na terrain zinakuwa tofauti, lakini pia hata aina ya driving skills ya hapa kwetu ilivyo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo atajaribu kufanya kile ambacho anaweza, lakini tutegemee labda kwenye loop ya pili anaweza kawa amezoea vitu fulani.
Na kweli
Yuko vizuri anaonekana.
yuko vizuri, yeah. Na gari ina nguvu sana.
Anaonekana yuko vizuri. Gari iko very powerful. Lakini ukiangalia terrain jinsi ilivyo pia ni iko very slippery.
Yes,
Kama unacheza vibaya.
unaenda off, yani unaenda nje kabisa, gari inakutoa. Kwa hiyo inabidi kuwa makini na ukizingatia zile kemba vizuri hizo za barabara, basi gari itakaa barabarani.
Huyu anaitwa Awandin Elias, ni dereva kutoka nchini Burundi.
Yeah.
Akiwa
Naona yuko makini kweli kweli Michael, anajaribu kuisoma hii loop ya kwanza. Yawezekana loop ya pili akafanya vizuri zaidi.
ya madereva wengi wanajaribu kuona time ya kwanza, loop ya kwanza time yake itakuwaje na nani anaweza akafanya nini. Kwa hiyo aendi kwa kasi ile ambayo unategemea, lakini pia hafanyi masiara ya kihivyo kwa sababu hapa inachokwenda ni best of 3.
Unategemea. Kabisa, kabisa.
Time nzuri ndio itakayochukuliwa.
Kabisa. Pia Michael, naona GC8 hapo ya Dhruv Jog amekuwa ni mmoja kati ya wale active participant wa Easy Sprint.
Street car.
Yes, akiwa na street car ambayo tulikuwa tunategemea labda miaka ya mbele anaweza akaingia kabisa kwenye rally.
Ni moja ya passion yake ni kucheza rally.
Na kweli.
Lakini nafikiri inawezekana na majukumu, inawezekana pia labda na budget, na inawezekana kuna vitu vingi.
Kuna vitu vingi sana hapo.
Yes, lakini ukijaribu kuiangalia hii gari, ameweka zile roll bar ambazo za street, lakini pia unaweza kuona hapa
Ni za street, ina rally tires.
labda suspension tu hapa.
Labda suspension na rims. Sio mbaya.
Ametoa kitu.
Katoa kitu wanasema chocolate.
Hapa ndo ile piga Scandinavian sweep. Madereva wana uwezo, na kila mmoja kwa sababu ya ile feelings, kwa sababu tunachoangalia hapa ni feelings kwanza.
Ndio. Yes.
Unarudisha ile feeling
Ndio ambayo umepotea kwa muda mrefu kidogo, alafu una set pace yako sasa labda hiyo loop ya pili na ya tatu.
kwa muda mrefu.
Mike, leo karibia kila gari utaona inakimbia kwa sababu tu ya hali ya hewa jinsi ilivyo. Engine inapata moto haraka na pia stage ni fupi sana.
Lakini hizi kilomita 3, lakini uone pia joto likiwa kali na temperature na nani.
Haina madhara sana kwa sababu hizi stage ni fupi. Ni fupi.
Raj D unaweza kuona gari yake sasa imerudi kwa mara ya kwanza.
Hii gari tunakumbuka miaka ya nyuma Rajidi amecheza nayo na ndio ambayo ilimtambulisha kwenye ramani ya rally. Na sasa hivi ameirudisha tena na akitoka katika ule udhamini wa Vishal, na Vishal amechukua ile gari yake ambayo unaona naye ni mmoja kati ya washiriki.
Ni sahihi kabisa. Ni gari ambayo hatukuiona kwa muda mrefu, karibu misimu miwili.
Muda mrefu kidogo.
Na Raj ni mmoja kati ya wale street car wazuri, lakini amekuja ameperform vizuri, na ameweza kusumbua.
Kabisa.
Hata ukijaribu kuangalia kwenye record zake
Yaani rekodi zake ni nzuri sana na ilikuwa haijalishi gari gani anaendesha.
unaweza kuona vitu kama hivyo.
Yeah, tunamuitaga Mr. Sideways, na kama unakumbuka kuna rally alishinda Kigamboni na mpaka leo amekuwa ni tishio kwa hizi stage za Kigamboni.
Na ndio maana unaweza kuona na confidence ya kutosha, kwa sababu ni stage hizi hizi ambazo zimetengenezwa, wamezichop kidogo, na aliweza kushinda katika stage hizi.
Yes. Kabisa.
Zimebadilika kidogo, kuna maeneo yameongezeka kidogo, lakini unaweza kuona ni Either way.
Yes, either way naona meters nafikiri zinaruhusu, sio kubwa sana pale.
Lakini unaweza kuona ni driver ambaye ana kitu fulani ambacho bado kipo.
Yeah, tumekuja kufanya mazoezi kidogo, test gari, tupate kidogo test time
Yes.
Pata rhythm kidogo.
ya rhythm kidogo.
Hii unaionaje hii TT?
Ni mzuri sana, inabidi wafanye mara kwa mara ili hata sisi tupate mazoezi.
So tutegemee nini kwenye hii kilomita 3?
Ngoja tuone, tupambane. Naona watu wengi wapo, kwa hiyo tunajaribu kusukuma.
All the best.
Asante.
Anaitwa Randy Birdi Sani.
Yes.
Mwenye gari yake sasa ameingia.
Mwenye gari yake mtoto wa Sachinda Birdi.
Una maneno hapo.
Hapo nina maneno. Yeah, kaingia aggressive sana na japo ilitaka kidogo kama kumtoka, lakini gari imetulia mikononi. Birdi kwenye stage kama hizi anafahamika ni maarufu sana kwa kuweza kucontrol gari vizuri. Kwa hiyo hizi kona lazima atendee haki vizuri, na mashabiki wapo wanamgoja sehemu ambazo wanajua kwamba hapa lazima atafanya kitu.
Huyo bwana.
Umeona?
Hii imezunguka ama ndio imetoka hivyo?
Hiyo naona imetoka.
Hii imezunguka hiyo.
Imezunguka. Imezunguka. Na gari kama imestall.
Imerudi kule ilipotoka.
Yes, na imestall.
Unajua hii terrain ilivyo hapa ina gravel yake unaona imetoka.
Iko loose gravel.
Amejaribu kuichukua ile kona vizuri lakini unaona ameenda amenasa.
Yes.
Alikuwa anajaribu kuona dust kwanza ipungue, yuko upande gani.
Yuko upande gani? Unaweza kuwa dereva mkali lakini ukapoteza time.
Amepoteza seconds hapa.
Yes.
Lakini hii ndio sasa tunasema kwamba unapoteza ile feeling, sasa unairudisha kwamba namna gani unaweza ukacheza sasa ukaizoea gari.
Ehe, ni kweli. Katuambia hapo mwanzoni kwamba muda mrefu hajacheza, yani ile gap tuliokuwa nayo, kwa hiyo kidogo yuko leo hapa kurudisha feelings na anatamani tu tunafanya hivi mara kwa mara. Nafikiri Michael, katika huu uhaba tulionao wa viwanja vya kufanyia mazoezi, kitu kama hichi kwa sababu ni tumekilegalize, ingekuwa vizuri sana tungekuwa tunakifanya mara kwa mara kama madereva wanavyosuggest.
Lakini pia issue sio kwamba hajacheza tu muda mrefu. Issue kwamba rally alizocheza
Zilikuwa labda za away nyingi.
hamalizi.
Ehe. Kwa hiyo ile sitting time inapungua, sitting time.
Kwa hapa inapungua. Kwa sasa apati ile minutes za kutosha za kuenjoy.
Good feelings. Ehe. Ni kweli kabisa. Hiyo pia inaweza ikawa ni moja ya sababu kubwa.
Hilo ndo tatizo ambalo mimi naweza kusema naliona kwa Sani.
Lakini Michael, kwa Dar es Salaam pia hatujacheza muda mrefu. Kuna rally kadhaa hapo zimekuwa cancelled. Sasa nafikiri
Huyu atakuwa Madebe huyu. Huyu atakuwa Madebe huyu.
atakuwa Madebe ya.
Hii driving skill ya Madebe. Left hand hii, amerudi kwenye gari yake.
Yes, kabisa left hand gari yake. Na anaipushi kweli kweli. Na hajakaa kwenye gari muda mrefu sana Michael.
Ni kweli hajakaa, lakini unaweza kuona kwamba gari ambayo umeshaitumia unaielewa na unaweza ukafanya kile ambacho wewe unataka.
Unaielewa vizuri unataka. Anaendesha vizuri Michael. Angalia zile kona entry na exit ziko vizuri kabisa. Oh.
Ni driver ambaye ni mzuri, ndio maana nasema kwamba unavomchukua Madebe ukamweka kwenye gari kama hiyo ambayo ni left hand, ambayo ni gari ambayo ameizoea, unategemea kuona kitu gani?
Yes. Ameizoea. Lazima
Alafu ana advantage. Ana advantage kwa sababu yuko eneo lake la nyumbani.
kabisa
Kwa anajua hata akifunga macho kwamba baada ya mita kadhaa hapa anachukua kona.
Tunajaribu tuangalie, but so far tushapata review kwamba it's very loose.
Ni kweli Michael, ni kweli.
Kwa hiyo acha tuende taratibu tuangalie itavyokuwa. Sisi unajua tunatofautiana. Tunatofautiana, kila mtu ana ujuzi wake. Sawa ni street car but experience tofauti, kwa hiyo tunajaribu.
All the best.
Thank you.
Naam, hiyo ni street car nyingine. Tuone anatupa kitu gani, anatupa flavor aina gani. Street car ziko kama gari tatu, lakini zinatumiwa na madriver watatu tofauti.
Ziko
Kwa hiyo kuna madriver sita ndani ya street car tatu.
yeah. Sawa sawa. Na pia naona hata maandalizi ya hizi street car sio mbaya sana. Wameweka tairi za rally ambazo zina zile thread kubwa kwa ajili ya terrain hii. Sio mbaya.
Unaisikia?
Naisikia GC8 inaenda na dereva anaonekana yumo.
Yuko aggressive.
Ehe, kabisa.
Anaonekana yuko aggressive.
Anaendesha. Yeah. Michael, nafikiri hawa ni moja kati ya wale vijana wapya kabisa ambao nafikiri wanaangalia mbeleni, wanaweza wakaja kuwa madereva wazuri kwenye rally. Huyu ni kijana kabisa fresh kutoka mtaani, Michael.
Yeah, lakini ni mtu ambaye unaona kabisa anafuatilia na unaweza kukuta hawa ndio wale wanaocheza sana PlayStation.
Na ana skills zile zenyewe. Ni kweli kabisa. Kwa driving hii, ni kweli wale ambao wanacheza PlayStation vizuri kabisa na pia wanafuatilia rally kwa karibu,
Kwa sababu unaweza kuona the way anavyoendesha, hata kuna baadhi ya madereva ambao wamecheza kwa muda mrefu anawashinda.
anawashinda kweli.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kama ataweka nia, ataweka passion ndani yake
Basi tuna madereva wazuri mbeleni.
kabisa, kwa sababu unavyozungumzia upcoming driver, na maana kwenye hawa wanaocheza street car wakiongezeka madereva watatu, ina maana tayari mna magari mengine yameongezeka.
Nafurahi sana kumuona hapa Michael. Yes. Yes.
Charles Biko
Yes, naye amekuja na ingizo jipya N12.
12, gari kwa
Amekaa kama miaka miwili hivi nje nafikiri, miwili au mitatu.
zaidi ya
Yeah, lakini sio mbaya unapotulia ukarudi na gari ingine umeisuka vizuri, unajua nini unakuja kufanya, sio mbaya pia.
kama mitatu. Gari hii kwa mara ya kwanza
Inalia.
inacheza, kwa maana ya kwamba imetolewa ilipokuwa imetoka. Hapa watu wanapata shida.
Naye yes, naona naye amespin. Naye kaspin. Yeah.
Sani amespini hapo na tunaweza kuona Biko naye amespini hapo. Hata Arinda Dire niliona hapo pia alispin, lakini nafikiri yeye ali take off haraka.
Yes, naye alispin hapo. Yes. Yeah.
Kwa unaweza kuona hii ni gari ambayo tunaweza kusema kwamba ndo anaishika kwa mara ya kwanza, anaingia ndani ya stage kuiangalia ilivyo.
Kwa mara ya kwanza. Ndio.
Kwa hiyo huwezi kutegemea kuona maajabu makubwa
Maajabu makubwa. Tumpe time apate naye sitting time ya kutosha. Nafikiri ana vingi vya kujifunza. Yeah. Ah, amespin tena.
tena. Ndio TT maana yake, time trial.
Yeah, kabisa kabisa.
Unajaribu kuangalia the way skills zako zilivyo, lakini unaweza ukatumia time yako vipi ili kuhakikisha kwamba pace yako inaongezeka. Kwa hiyo time atakayotumia katika loop ya kwanza, tunategemea kuona katika loop ya pili
Ana adjust kidogo.
inaongezeka.
Yeah, maka tatu sijaendesha.
Yes.
Naona tupate grip kwanza. Mimi I'm going for fun only. Yes.
Lakini stage ya kwanza unaangalia, stage ya nani, round ya pili
Yeah, tuangalie gari iko mkononi vipi. Ikikaa sawa, tuangalie.
All the best.
All right, thank you.
Anaitwa Vishal Saini, anaweza kuionga angalia hii gari. Yeye anafanya masiara masiara.
Ni kweli.
Anapenda sana sprint, anapenda sana kufanya hizo
Ana jina lake fulani maarufu hivi huko mtaani, Singkichaa.
kichaa, singa kichaa.
Na ni kwa na hilo jina halikuja hivi hivi Michael.
Sasa kwa sababu ya utundu utundu,
Utundutundu, na nafikiri alikuwa anaendesha gari ambalo ni kubwa 4x4 na watu walikuwa wategemei, na akishika Subaru anaendesha, na ukiangalia sio rally driver kabisa, lakini ni mtu ambaye performance yake huwa iko juu pia kwenye hizi sprint.
kufanya drift na kuendesha kwenye stage ni vitu viwili tofauti.
Yes. Ni kweli.
Sasa anajaribu kufanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Umeona amespin hapo, lakini ametoka, amepata take off nzuri.
Ndio, amespi, yeah, katoka.
Gari ina power, kwa hiyo kama mkono wako mwepesi, unaweza ukaicontrol gari ukatoka.
Sana sana. Unaweza ukaicontrol vizuri.
Kwa hiyo unaweza kuona hajapoteza time kubwa hapo, ameweza kucheza vizuri na racing line yake
Kabisa kabisa.
kwenye hiyo downhill and uphill. Lakini kunaona kuna time anapunguza, kama vile anataka kuizoea, yani gari na kama inamzidi.
Yes. Nafikiri Michael lazima tujue kwamba huyu ni mtu ambaye amekuwa kwenye sprint muda mrefu, na hii ni rally. Rally inajumuisha watu wawili, navigator na dereva. Kwa hiyo kuna kumsikiliza navigator na kufanya kitu, kucommand ile gari pia ifanye ambacho umeambiwa na navigator.
Timu kutoka Arusha, naambiwa sasa hivi wako Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Abdul Hakim
Hawa nafikiri tunawaona na hii gari kwa mara ya kwanza toka wainunue kutoka kule Arusha.
Kidaru. Hii gari nakumbuka mara mwisho imecheza Arusha.
Ilikuwa Arusha au Iringa?
Imecheza Arusha na haikufanikiwa, ilimaliza. Hii Gari imecheza Arusha, kumbuka.
Okay, nishakumbuka alicheza na kijana mmoja alikuwa naye ni mgeni.
From Mwanza. So mgeni ametoka kwenye two wheel kaja kwenye GC8 babu.
Kwa hiyo ikawa ni kama ame upgrade.
Gari iko, unaona gari iko vizuri.
Sio mbaya, ni gari ambayo unaona imetunzwa na wanazingatia kuitunza. Yeah.
Ni gari ambayo umeichukua na ndio wanaitest kwa mara ya kwanza toka wameichukua.
Ndio, ndio.
Baada ya kumalizika ile Guru Nanak pale Arusha, tulikuwa tunasema dereva kutoka Mwanza. Lakini
Ndo dereva pekee kutoka Mwanza nafikiri.
naona ameamua kuiachia gari. Naona kina Akim ndio kina Jidawi ndio wanaitumia hii gari sasa hivi, na tutegemee kuona vitu vizuri, maana gari ndo kwanza umechukua, unataka kuijaribisha, unataka kuona ina kitu gani, vitu gani.
Kuna vingi, kuna vingi.
Unaweza kuona hiyo Dax Pandya, rest in peace.
Yeah, sticker tuliokuwa tunaiongelea.
Huyo anaitwa Sonu mwenyewe Tufel.
Sonu Tufail. Naona anaendesha gari ya Fires Chandu.
Ameshindwa kukamilisha gari yake kwa wakati.
Yes.
Sasa tuone nini ambacho anatupa katika gari hii.
Yeah. Na tukumbuke hii gari ina suspension za kawaida kabisa. Tufail bana na utundu wake, mtoto wa Buguruni huyo. Utajua tu kwamba inaendeshwa na dereva kweli kweli hii gari.
Alafu anakwambia gari haina brake.
I say. Hapo anaendesha hivi.
Anakwambia gari haina brake, kwa hiyo inabidi awe anaitupa tu. Unaona shughuli hiyo?
Naona shughuli Michael. Sideways tu.
Huyo ndo anaitwa Tufel Amin Tufel, mtoto Buguruni, bingwa wa mwaka 2019 ambaye mpaka sasa hivi bado hajavuliwa ubingwa.
Yes, bado anashikilia title yake, maana kuna mwaka huu tunaendelea na yale matokeo ya mwaka jana. Kwa hiyo points bado hajaamua mshindi wa mwaka huu ni nani. Wa hii miaka miwili atakuwa ni nani.
Anaikamua hii gari.
Sana. Huwezi amini kama ndo ile gari tumezoea kuiona inaonekana kama bado haijakamilika.
Mzee Chando anaendesha gari hivi kweli?
Nafikiri atakuwa anajua jinsi gani sasa inatakiwa iendeshwe hii gari. Yuko nimemuona, yeah, nimemuona kule service park.
Anaambiwa hii gari inatakiwa iendeshwe hivi. Naona mashabiki wanakula vumbi.
Wanaoga kweli kweli.
Amemaliza vizuri. Sasa tumwangalie kijana kutoka Munges team, Shazad.
Huyu ni Shazad
Shazad ndo anaicheza na hii gari kwa mara ya kwanza.
kabisa.
Ameambiwa sasa, hebu una feeling ya kucheza gari, hebu chukua hii sasa tuonyeshe.
Ni kweli. Sasa na yeye ni mzoefu kwenye Evo 9, kwa hiyo nafikiri bado anapata ile feeling ile ile sana sana tu, labda setup za gari ndo zinaweza zikawa tofauti. Aggressive kweli kweli.
Ukijaribu kuangalia unaweza kuona kuna vitu fulani anajaribu, lakini unaona kama anajaribu kutaka anajaribu kuizoea hiyo gari yake, kwamba je, atapata kile ambacho anakitafuta.
Kama bado anatafuta feeling, amekizoea kukipata.
Ametoka.
Haja, nani ametoboa haja spin.
Ametoboa. Unaweza ukajiuliza inakuwaje mtu ana spin pale anashindwa kutoka.
Michael, kuna vitu mbalimbali huwa vinafanyika. Wale wa left foot wanaelewa jinsi ya kuokoa hizo gari sehemu kama hizo, lakini kuna saa inakushinda ina spin kabisa. Hiyo tukumbuke ni loose gravel.
Hebu angalia hii sehemu the way gravel, hizo kemba zilivyokaa.
Say, yani ukiseti gari vizuri unapata time nzuri. Si umeona kama hapo ameingia vizuri kabisa. Yani hiyo kuna entry safi sana na ina power.
Gari na power.
Yeah.
Yaani
Ukiipa inakubali.
yani take off yake iko vizuri.
Iko vizuri na imeshika barabara vizuri. Yeah.
Anakuja kwenye flying finish, anamaliza.
Safi sana.
Tutakuja kuangalia time zao kwenye hii loop ya kwanza. Nini ambacho kimefanyika.
Kimefanyika
Haya, street car unaweza kuangalia hiyo kama nilivyokuambia.
ni gari
Haya, shughuli imeanza bwana mdogo huyu.
kabisa.
Angalia shughuli hiyo.
Si mchezo.
Anataka kuprove kwamba wewe uliendesha ya kwanza na mimi gari ni hii hii, lakini driving skills tofauti.
Ehe. Niendeshe hii. Kila mtu a set time yake. Bado na huyu ni kijana mpya katika wale wapya tuliosema, wale wa street.
Ni wale vijana wa Matovu.
Yes, yes, yes.
Kuna mmoja anaitwa Kwasis na mwingine nafikiri anaitwa, jina lake limetoka kidogo,
Unaweza kuona anavyocheza na hiyo racing line, jinsi anavyoitupa gari.
Hikmat.
Kwa hiyo unapata kitu fulani. Hikmat, eh?
Yeah, Hikmat, yeah.
Hikmat nafikiri ndo amecheza tayari. Huyu ni Kwasi.
Huyu ni Kwasis, yeah. Anachukua kona vizuri sana. Yaani ile swala la PlayStation hapa ndo tunaliona.
Una apply PlayStation kwenye reality.
Hivi Mike, katika hizi kona chache alizopita, unaweza ukaamini kuna drivers ambao ni wa muda mrefu sana hawajapita namna hiyo?
Hawajafanya hivyo kweli, akiwemo Shehzad.
Yes. Like, angalia, ana seti vizuri, ana Scandinavian flick, anaingia imeondoka.
Angalia hii gari sidhani kama ina suspension za rally.
Hapana, itakuwa ina street cars. Yaani hapo ambacho nakiona ni sana sana ni hizo tires tu ndo zimewekwa za rally.
Yuko very aggressive.
Ona sana sana Scandinavian.
Umeona alivyoibia ile kona? Yaani ana driving ya Jamil.
Yes. Una dash upande wa huku afu unaingia huku.
Haya. Hiyo ni gari ya Groove ambayo inaendeshwa na driver mwingine na ameingia kwenye stage.
Nafikiri huyu ni Tamish.
Anaitwa Tamish.
Tamish Jog. Yeah.
Tamish akiwa na Jog,
Akiwa na Jog na Dhruv. Dhruv amekaa pembeni sasa hivi.
amekaa pembeni ya. Au ni ndugu?
Sina uhakika na hilo.
Atakuwa ni ndugu. Tamish Jog na Dhruv Jog wanashare gari moja.
Okay. Wote wanashare majina. Okay.
Atakuwa ndugu hawa.
Nafikiri.
Tamish Jog. Kuna kitu tofauti kati yake na Dhruv.
Kati ya yes.
Dhruv yuko more performance. Driving yake iko very aggressive.
Na hiyo haina doubt kwa sababu Dhruv amekuwa akiparticipate kwa muda kidogo, ila Tamish tunamuona kwa mara ya kwanza hapa, Michael.
Ni kweli, na tutaona mwisho wa siku tunaangalia time, nani kacheza time nzuri, kwa hiyo unapata majibu.
Time.
Maana time hazidanganyi.
Yeah, azidanganyi. Yeah.
Unapata majibu.
Jua linawaka kweli kweli.
Sijawahi kuona jua kali Kigamboni kama hili, ni hatari.
Hey. Yeah.
Buggy time.
Buggy time. Kwanza hiyo take off tu. Hainyoki, inatafuta. Inatafuta traction. Katika madereva wa bag tulikuwa nao wawili, Michael, kuna na Naim.
Kuna Jaffa na Naimu wa kutokea.
Yes.
Unaona huyu ni Jaffa.
Yes. Bagi huwa zinatoa show kwenye uwanja ambao ni mzuri.
Si unaona shughuli yake. Kwa sababu ukikata kona kwanza lazima uibie kama unakata kushoto unabidi uibie kulia.
Uibie. Wewe unaibia kulia.
Yaani una balance weight.
Wanasema kama una balance weight upande mmoja.
Angalia ile. Huyo.
Huyo bana.
Ina rhythm yake.
Iko vizuri. Yeah. Na usije ukashangaa ikawa ime set time nzuri kwenye mbele ya hizi gari za rally.
Unaweza kuona, unaona jinsi anavyo, unaona jinsi anavyo, hii inanikumbusha tu kwa yule.
Dereva machachari sana. Anajua.
Naam, tumerejea katika loop ya pili. Kama unaweza kuona madereva wamemaliza loop ya kwanza, wanajaribu kuangalia angalia magari yao yako vipi, nini cha kukaza, nini cha kuweka sawa, nini cha kurekebisha. Kama unavyoweza kuangalia mafundi wa kila timu wakijaribu kuservice magari hayo. Lakini ukiona Manvir Birdi katika loop ya kwanza ndio amecheza na time nzuri, akiwa ametumia dakika 3 na sekunde 12.
Ilikuwa sio mbaya sana kwa hiyo loop ya kwanza, lakini tuangalie tu, bado tuna loop zaidi. Nafikiri kuna mengi ya kurekebisha hapa, Michael.
Kwa sababu kutumia mtu kama Manvir, au ndo kwa sababu katengeneza barabara.
Yawezekana. Pia yawezekana.
Kwa hiyo umezoea
Ni moja ya advantage.
strategy.
Wanasema
Haya, bagi imepungua sasa.
Jafar
Yeah.
amefungua, tuone.
Na pesi inaonekana ni tofauti na hata na ile ya mwanzo.
Ile mwanzo alitumia dakika
Ilikuwa na 53.
3 sekunde 53.
Yeah.
Ngoja tuone hii atatumia muda gani. Anaweza kuona ina raha yake.
Ndara yake sana.
Mimi nataka siku moja nikae pale ni feel.
We feel, eh?
Nimeshakaa kwingine, lakini nataka nikae kwenye bagi hiyo.
Yeah.
Nione kuna nini kwenye hiyo bagi. Manvir Birdi. Au ni nani anaingia katika loop hiyo? Wow, Manvir huyo.
Nafikiri atakuwa ni Manvir.
Sasa umeona pesa yenyewe jinsi.
Yeah, nimeona pesi inajieleza.
Anataka kucheza katika time yake ya kwanza ama anataka kuibeat time yake.
Anaibiti.
Maana
Yanayofanyika sasa hivi.
nimeona alikuwa akichuana kwa karibu kabisa na Irfan
Yes, walikuwa actually hawa ndo watu wawili ambao wanachuana kwa ukaribu.
na Arinda kwenye ile loop ya kwanza.
Yes.
Naona wamechuana sana. Ukijaribu kuangalia Irfan katumia
Dakika 3 na sekunde 23.
alafu Arinda Dire akitumia dakika 3 sekunde 27.
Kwa kifupi, Irfan na Manvir walitoka ni kama draw kwenye hii loop ya kwanza.
Hapana, kwa sekunde kapigwa 3:23 na 3:12.
Ni kweli, ni kweli.
Unaweza kuona anarudi kwenye pace yake. Je, atamaliza nayo? Ameweza kucheza vizuri kwenye kona, ameweza kuchukua vizuri na kwenda kumaliza.
Anaelekea finish. Sio mbaya, loop hii ilikuwa nzuri sana kwake.
Sasa ngoja tutakuja kuona nini ambacho kimetokea kwa wengine. Oh, kuna kajampu fulani ka uchokozi pale.
Say. Kama ki soft jump hivi.
Altaf Munge akiwa na Evo 10.
Yeah.
Yeye navigator wake yule yule tu Ali Mudi yuko pembeni pale.
Yes, siku zote.
Somea notes hapa, hebu weka hapa, hapa chukua hii. Hapa unaweza ukachukua mbili kwa wakati mmoja, unaziokota.
Yeah.
Gari iko very powerful na unaweza kuona skills.
Kabisa. Na loop ya kwanza alifanya kwa dakika 3 na sekunde 23. Tuone hii loop ya pili.
Dakika 3 sekunde 23 Altaf Munge.
Na 3.
Yes. Kwa hiyo tuangalie loop ya pili atatumia, ataibeat time yake ama atakwenda, oh, ametoka off.
Oh.
Toka gari.
Imetoka, yeah. Gari ina nguvu kweli kweli.
Unatakiwa uibeat time yako. Hapo ndo tunachojaribu kuangalia. Ndio maana ya TT time trial.
Time trial.
Beat time yako, beat time ya wenzako ili tuone nani ni mkali. Kama amepooza hivi.
Kapooza ya loop hii kapooza, nafikiri kunaweza kukawa na mawili matatu ambayo yametendeka loop ya kwanza, anajaribu kuyarekebisha kwenye loop ya pili.
Hata flying finish yake nimeona ameingia very slow.
Imekuwa slow sana.
Sijajua kwa nini. Awandin Elias,
Dereva kutoka Burundi.
muone naye ataibeat time yake. Chukua jump ile.
Awandimni, loop ya kwanza alifanya dakika 3 na sekunde 35.
Tuone loop ya pili itakuwaje. Ukijaribu kuangalia time ya amecheza vizuri. Ukiangalia time ya Altaf katika loop ya pili unaweza kuona amekuwa nyuma.
Ndio. Amekuwa slow kidogo, yeah.
Yes, dakika 3 sekunde 29 wakati amecheza loop ya kwanza dakika 3 sekunde 23.
Yeah, amekuwa slow kidogo.
Sasa tuone
Awandini sideways.
kuna kitu nakiona sasa hivi katika loop ya pili kwa Awandin.
Yeah. Ni kweli.
Umeweza kuona hizo
Hizo nani sideways, kona entry tofauti kabisa na mwanzo alivyokuwa anaingia kwenye hizi kona.
amezichukua. Yes.
Madereva wanajenga confidence japo wanapoenda zaidi na zaidi. Kwa hiyo Hizi time nafikiri wapo wanaofanya vizuri na wengine wanaofanya mistakes, kwa hiyo zinakuwa loop ya pili inakuwa sio nzuri sana kwao.
Ukimwangalia pia Manvir kwenye loop ya kwanza amecheza dakika 3 sekunde 12, lakini loop ya pili dakika 3 sekunde 11, ameibip kwa sekunde moja.
Ameibit moja tu, yeah.
Huyo ni atakuwa ni Dhruv mwenyewe.
Drove mwenyewe, yeah.
Maana ile jump ameipiga kisawasawa.
Yeah.
Ya, kuna kitu ambacho unaweza ukaona mpaka sasa mtu ambaye ameweza kuibeat time yake, ameweza kuibeat time yake ni Manvir.
Ni kweli.
Yeye ndo ameweza kuibeat time yake. Sasa tuangalie nani anaweza akacheza vizuri zaidi. Ukijaribu kumwangalia Dhruv kwenye loop ya kwanza ametumia muda gani?
Katumia dakika 3 na sekunde 49. Sasa tuone hii loop ya pili atatumia muda gani.
Dakika 3 sekunde 49, inabidi aibeat time yake. Spin, lakini gari imekaa vizuri. Yuko vizuri.
Na yuko aggressive zaidi kwenye loop hii.
Kuna kitu fulani ambacho unaweza ukakiangalia labda kinaweza kikakupa vitu fulani fulani, flavor fulani fulani hivi.
Yes, Michael.
Hasa pale unapoangalia katika flying finish, mtu anamalizaje, anakujaje.
Ni kweli, ni kweli huwa inasema mengi kwa sababu hata spectators ameingia kweli, lakini kaenda wide kidogo.
Unaweza kuona alivyoingia. Ametoka.
Ila akulift off.
Amejitahidi kuunania. Rajdi Awinda Dire.
Yes. Hivi Michael, nikuulize kitu. Umeona loop ya kwanza wakati Raji akiendesha hii gari na hii loop ya pili. Raji unamuona pace yake iko wapi vizuri zaidi kwenye hii gari ile ambayo anaendesha Vishal au hii hapa?
Ile gari ambayo inaonyesha Vishal iko proper, imekamilika, ina kila kitu.
Ni kweli. Hapa naona kama kuna mapungufu kidogo.
Hii kuna mapungufu, gari bado haijakamilika vile ambavyo itakiwa. Yaani kuna marinated fulani hivi, marinations zinahitajika, fulani fulani fulani.
Yeah.
Of course hapo ni uwezo wa driver.
Tukubali. Alafu pia tukubali leo hii yuko hapa kwa ajili ya kutest pia hii gari baada ya kuireview. Tunaona loop ya kwanza amefanya dakika 3 na sekunde 27. Sasa tumwangalie kwenye hii loop ya pili anamaliza na muda gani?
Anaweza kaibeat time yake kwa hii pace unayoiona hapa.
Yeah.
Kwa sababu ukimwangalia Dhruv kwenye loop ya kwanza na ya pili, loop ya pili ametumia muda mzuri, dakika 3 sekunde 43.
Ni kweli ameweza kudhibiti ile time ya loop ya kwanza.
Kwa hiyo anaweza akatumia muda mchache zaidi Rajdi katika loop hii ya pili, na unaweza kuona hata pace yake,
Iko vizuri kuliko ile ya kwanza.
lakini unaweza ukafika mwisho pia ukashindwa kumalizia.
Haya yapo, unashangaa una spin, unapoteza muda.
Amemaliza. Tunaweza kuona Sani amerudi anakwenda kuset time yake.
Sawa sawa.
Sani anakwenda kuset time yake naye tuone anaiset vipi.
Na loop ya kwanza nafikiri hakufanya vizuri sana, alipoteza muda pale alipospin. Alifanya muda wa dakika 3 na sekunde 45. Sasa tumuone kwenye hii loop ya pili atafanya muda gani, ila gari inakwenda.
Mimi nataka nione pale alipo spin anafanyaje.
Anapitaje tena? Sidhani kama anarudia makosa. Huyu ni dereva na ni champion. See.
Hapo sina alipo spin hapo.
Usitegemee afanye kosa tena.
Kosa wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi.
Yeah. Gari imeshikiliwa kweli kweli.
Anaitwa Sani Randi Birdi. Unaweza kuona Evo 9 ilivyoshikiliwa, vitu anavyotupa, unaweza kupata ile kwamba kwamba hii gari haijanisumbua.
Yeah. Picha halisi.
Sasa inakuwaje nashindwa kuperform?
Yeah. Kuwakumbusha tu, loop ya kwanza alipiga dakika 3 na sekunde 45.
Natumia muda mwingi nafikiri kuliko wengi.
Muda mwingi kweli kweli, karibia kuliko washiriki wengi.
Kwenda Irfan sasa Madebe anakwenda kutengeneza time yake naye.
Mwenye gari.
Sana ametumia muda gani?
Sani loop ya pili ametumia dakika 3 na sekunde 10. Amebeat bana ile loop ya kwanza.
Amebeat 1 second kwa mdogo wake,
Yes.
si ndio? Yule 11, huyu 10 seconds, kwa amembeat 1 minute 1 second.
Yule 11. Yule 10 seconds. Kwa 1 second.
Kazi iko hapa, lakini bado anahitaji kufidia.
Kabisa, kwa sababu mwisho wa siku ili upate matokeo thabiti lazima hizi loop zote uwe umeperform vizuri.
Tunaangalia
Na
lakini sasa uzuri ni kwamba wa calculate Madebe
Madebe yuko vizuri sana.
hapo sinaangalia the best of 3
Yes, the best of three ndo anachukua.
ndio anachukua, kwa hiyo hawata calculate zote yeah.
Au hata calculate zote, yes.
Kwa hiyo kama watachukua the best of 3, kama akiishia hapo, ina maana Sani amecheza muda mchache zaidi.
Amecheza kabisa. Yeah.
Tusubiri kuangalia loop ya tatu itakavyokuwa.
Na hii loop ya kwanza Madebe alitumia dakika 3 na sekunde 23. Sasa tuone loop ya pili hii anamaliza na muda gani?
Dakika 3 sekunde 23 loop ya kwanza.
Na 3.
Aya, tuone atatumia muda gani.
Yes. Pin, yeah.
Amespin, gari imekaa. Flying finish hiyo.
Flying finish.
Mbona amemaliza nini?
Kamaliza.
Kashamaliza.
Naona ameiokoa.
Lakini kapoteza.
Kapoteza kidogo. Na pia tukiangalia hata kwa matokeo haya ambayo sasa hivi yamepostiwa hapa, ni kuna utofauti wa milliseconds. Kuna millisecond 3 ndo katika loop ya kwanza. Loop ya kwanza ameperform vizuri zaidi ya loop ya pili. Dakika 3 na sekunde 23 na millisecond
Kwa amecheza kwenye time yake ni ile ni milliseconds tu.
ile ile. Yes. Nafikiri ni kwa sababu ya kuspin hapa.
Kazi hiyo. Kwasis ameingia.
Ndio.
Kwasis Karim ameingia. Loop ya kwanza amecheza kwa time gani?
Loop ya kwanza Kwasisi amecheza kwa muda wa dakika 3 na sekunde 33.
Bane.
Michael,
Huyu dogo nafikiri inabidi
kweli kweli tusichelewe kumpa, ila tumpe.
tumpe gari.
Yoyote anayeona hichi kipaji basi nani amzingatie kabisa.
Huyu ni talented driver. Angalia hiyo ni street car, lakini angalia inavyo,
Inaendeshwa kama rally car. Rally car iko imenyooka,
ona anavyotulia, ona anavyo mikono iko very aggressive. Angalia anacheza na racing line.
entry yani safi sana. Tukumbuke Kwasis, hii loop ya kwanza dakika 3 na sekunde 33. Kwa hiyo na imani kabisa loop ya pili kama asipofanya mistake ata set time nzuri zaidi. Amekuwa aggressive zaidi ya loop ya kwanza.
Amemaliza. Ngoja tuangalie time yake itakavyokuwa. Charles Biko yuko kwenye stage sasa hivi na anakwenda kuangalia time yake. Time ya Charles Biko iko vipi ya kwanza?
Time ya Charles Biko ya kwanza iko ni dakika 4 na sekunde 9. Nafikiri atakuwa alikuwa na makosa mengi sana ambayo yamepelekea akawa na time kubwa, yani akawa amepoteza muda mwingi sana. Dakika 4 na sekunde 9.
Na nafikiri ndio driver ambaye ametumia muda mwingi zaidi katika stage hiyo ya kwanza.
Ni kweli. Ni kweli.
Nafikiri pale alipo spin.
Yeah, na kulikuwa kuna mengi ya kujirekebisha katika stage. Na imani hii loop ya pili haitakuwa hivi Michael, kwa sababu atakuwa ameshapata feelings. Ngoja tuone.
Kwasi atumia muda gani kwenye stage ya pili ambaye amemaliza hivi punde?
Kwasi katumia dakika 3 na sekunde 22 katika loop ya pili.
Dakika 3 sekunde 22.
Na yes, kwa hiyo amebeat time yake ya kwanza kwa kama sekunde 11 hivi Michael.
Huyu ni crazy driver naweza kusema.
Unamuona wapi Michael huyo?
Yani sekunde 33 kwa sekunde 22.
Kwanza yes, kwanza time hii nikiangalia na madereva wengine walioshiriki, kijana hayuko mbali sana.
Hayuko mbali ukijaribu kuona kwa rally driver yuko juu.
Yes, hayuko mbali sana.
Yes, ana performance nzuri sana.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tunaweza sasa yani ni upcoming driver bado, lakini anaweza akafanya kitu fulani tofauti.
Yes.
Biko amemaliza.
Naam.
Vishal Saini yuko on stage.
Vishal Saini akiwa na rally car, loop ya kwanza alifanya dakika 3 na sekunde 38. Kwa hiyo tuone hii Ya pili inapoisha atakuwa ametumia muda gani?
Yaani Vishal amepigwa na street car katika loop ya kwanza.
Kabisa Michael, kabisa, huwezi amini. Yeah.
Naweza kuona Vishal Saini yeye anaitwa Singa Kichaa.
Kabisa. Na loop hii naona na confidence.
Ana confidence, naweza kuona gari iko very powerful, ina kila kitu.
Yeah. Yeah. Yani ina kila kitu ambacho inakihitaji. Inahitaji tu hapo mtu akae nyuma ya steering wheel afanye mambo yake. Katika muda ambao umekuwa posted, Charles Biko loop ya pili amemaliza kwa dakika 3 na sekunde 45. Kwa hiyo tunaona hapa amejitahidi kidogo kupunguza ule muda ambao aliutumia mwingi sana loop ya kwanza.
Ya, ni kweli kabisa, unaweza kuona ametumia muda mzuri kutoka dakika 4 sekunde 9 mpaka dakika 3 sekunde 45.
Hakukuwa na makosa mengi loop ya pili.
Ya, ina maana kwamba kajirekebisha. Kwa hiyo tunaweza tukategemea kuona katika loop ya tatu kuna marekebisho mengi zaidi atakuwa ameweza kuyafanya. Apunguze zile seconds.
Kabisa.
Vishal amemaliza loop yake.
Na
Sasa Jidawi team Hakim
Hakim ameingia tena,
yuko naenda na stage, tuone naye atatupa time gani katika loop ya pili.
na bila kusahau loop ya kwanza aliposti muda wa dakika 3 na sekunde 58.
Ya, sio muda mzuri sana na sio muda mbaya sana.
Ni kweli.
Tunasema kwa sababu ya gari ni mpya, anajaribu kuizoea, inawezekana kama amepata time hiyo,
Na pia ilikuwa ni loop ya kwanza.
lakini bado pia sio sababu, kwa sababu kuna wale wa street car sidhani kama walifanya trial na zile gari.
Michael, hiyo ni debate kubwa, tukisema tukae tuiongelee.
Bado sio sababu.
Bado sio sababu.
Lakini unaweza kuona Jidawi team mabingwa wa two wheel hawa
Yeah, kabisa.
wakiwa ndani ya stage GC8
Na GC8 Subaru Impreza.
wakicheza time yao. Tumemwangalia Vishal Saini amemaliza, amepata time yake ikoje?
Kwa loop ya pili, Vishal Saini naona amepata dakika 3 na sekunde 30, na hapa amebiti time yake ya loop ya kwanza ambapo alimaliza dakika 3 na sekunde 38. Kwa hiyo ni kama kuna sekunde 8 hivi ambazo amebiti.
Haya, ni shughuli nzito kabisa ambayo ipo hapa Kigamboni, katika mji huu unaitwa Mwongozo.
Mwongozo, jua kali kweli kweli, lakini mashabiki
Jua ni kali, stage nzuri. Wanasema jua kali, stage nzuri.
stage nzuri.
Ni shughuli kweli kweli.
Mashabiki wanakula vumbi.
Sonu Toto Buguruni bingwa.
Sonu akiwa na N8.
Haya.
Sonu loop ya kwanza alitumia muda wa dakika 3 na sekunde 27. Kwa hiyo sasa hivi loop ya pili tunategemea labda atafanya vizuri kama hakutatokea lolote la kutokea.
Chochote kinaweza kikatokea kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye time yake hiyo ya kwanza dakika 3 sekunde 27, of course gari bana jamaa anaitupa gari hii.
Anaitupa kweli kweli. Yeah.
Anaitupa. Yaani kuna flavor unaziona, kuna utamu fulani.
Na mashabiki wanaenjoy sana, ndio maana wamevumilia kukaa juani.
Gari haina breki. Kwa hiyo breki ni kuitupa gari. Ni kuitupa gari, slide yenyewe ichukue kona.
Ni kuitupa gari alafu ikae kwenye line.
Hapo ni mambo ya left foot braking.
Yes.
Wale wataalamu wa hizo basi ndio tutakuwa tunaziona hizo kachumbari hizo mixing. Unaona gari hapo
Ilitaka kama kustall kidogo.
kwenda nachukua hey. Vipi?
Bana, ni upande wa left ilikuwa imegusa ile bank kidogo iflip, lakini kwa yes, kwa hiyo ikawa imegusa bank na hilo ni actually ni error, lakini ameweza kuitoa haraka ili kwa ajili ya kuokoa muda wake na kuendelea.
Nafikiri ameanza kuitupa gari mapema. Yeah. Shehzad Munge ndani ya stage ameingia kwenye kona sideways. Anataka kubeat time yake, tuone je atafanikiwa. Na tukiangalia time ya Tofel
Time ya Tofel, loop ya pili ni dakika 3 na sekunde 37 inamaanisha amefanya vibaya kidogo kwa utofauti wa sekunde 10 kutoka loop ya kwanza.
Na pale ambapo imemtoa ile akaspin kwenda kwenye flying finish, nafikiri zile sekunde 4 5 na yes zilipopotelea hapo.
Ni kweli kabisa. Ndo zilipopotelea. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni bad luck kwake.
Na yeah.
Kijaribu kumwangalia Shehzad,
Shehzad anaenda vizuri, imezidi kidogo, lakini tukumbuke loop ya kwanza katumia dakika 3 na sekunde 27.
hii pesi iko imezidi kidogo.
Huyu ni Shahzad. Sasa tunaelekea kwenye loop ya pili. Ngoja tuone atatupostia muda gani. Ngojee mpaka flying finish hapo tutajua ametupostia muda gani.
Anajaribu kuitupa gari sana na anajaribu kuimaintain ikae mkononi, kwa maana ya kwamba awe kwenye racing line zake vizuri,
Yes.
acheze namna gani, atulie kwa kiwango gani.
Kabisa. Kuna vingi sana huwa vinaleta ushindi. Saa ingine unaweza ukawa unatupa gari sana na pia usitengeneze muda mzuri. Muda mwingi ukawa unapotea kwa kwenda labda wide. Hiyo Mike nafikiri unaifahamu.
Ni kweli amemaliza na sasa hivi tunaweza kuona Hickman
Yes, Hitman kwenye stage.
anaitwa Hikmat.
Hikmat. Ana jina gumu kweli kweli.
Yupo ndani ya stage anaitupa naye, naona yuko vizuri.
Sio mbaya, ni moja kati ya hawa madereva wapya ambao tunawaona hapa na wakiwa wanatumia street car.
Flexibility unasema.
Yeah. Ile loop ya kwanza katumia dakika 3 na sekunde 39. Sasa tungoje mwisho wa loop hii ya pili tuone atatupostia muda gani.
Shehzad amemaliza kwa time gani?
Shehzad kamaliza na kwa kutumia muda wa dakika 3 na sekunde 32. Hapa naona akiwa amefanya vibaya katika loop hii ya pili. Kuna utofauti kwa sababu loop ya kwanza ametumia dakika 3 na sekunde 27.
Wow! Bana, unaona kijana anavyotupa gari lakini, eh?
Namuona.
Yuko very aggressive, very flexible, flexibility yake iko vizuri.
Michael.
Yani kuna kitu fulani unaona hizi street car ni kwamba zina power kuliko gari za rally car,
Yeah. No, hilo pia ni moja moja kati ya vigezo kwa sababu street car hazina restrictor. Kwa hiyo zina uwezo wa kuproduce horsepower nyingi zaidi tofauti na rally car ambayo imekuwa restricted.
lakini na turbo
Yes, ila inachangia pia.
ina heaviness.
Ehe.
Kwa hiyo huwezi kuniambia street car ina power kubwa
Kwa stage hii fupi na kwa stage hii fupi yenye obstacle nyingi hivi nafikiri ni driver skills.
kuliko Evo 9. Uniambie hivyo, lakini usiniambie power ya gari.
Ehe.
Ni ile commandment ya driver, the way anavyoweza kuicommand gari kwa ujasiri na kupata matokeo anayoyataka.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Lakini otherwise kuna kitu tofauti ambacho nakiangalia kwamba huyu mbona ana ujasiri wa kiwango cha hali ya juu. Tamish sasa yuko ndani ya stage.
Yes.
Tuone loop yake ya pili anaitumiaje, anafanya nini.
Yeah. Na kuwakumbusha pia kwa time ya Hitmark kwa loop ya pili ametengeneza muda wa dakika 3 na sekunde 29. Hapa kuna utofauti wa 10 seconds kati ya loop ya kwanza na hii loop ya pili. Kwa hiyo loop ya pili amefanya vizuri zaidi, kapunguza dakika 10 na ni sekunde 10.
Sekunde 10.
Yes.
Sekunde 10 kwenye rally sio mchezo.
Sio mchezo
Hapo juu hapo watu wameachana sekunde 1.
kabisa.
Mpaka sasa hivi record inashikiliwa na Sani ambaye ana dakika 3 na sekunde 10.
Na Sani kabisa na sekunde 11.
Akiwa Manvira na dakika 3 na sekunde 11. Sasa unaweza kuona hapo tofauti. Lakini wanaofuatia amespin anarudi alipotoka. Hapo kwenye flying finish anarudi, anaingia flying finish na reverse au amefika ala sasa.
Hajafikia pole, kwa hiyo kaigeuza.
Mbona sasa angeingia flying finish na reverse hiyo time anapoteza.
Kabisa, hakujua, nafikiri ni mafunzo anahitaji. Kumbuka huyu ni dereva toka street. Kwa hiyo kabisa kwenye beam.
Alafu unajua amefika mpaka kwenye beam pale. Kwenda kwenye lap ya mwisho, raundi mbili zilizopita, nini ambacho umeona na kitu gani unaenda kuset sasa hivi?
Lap zote mbili zimeenda vizuri, tumeenjoy. Kila round hiyo surface inakuwa loose sana, lakini tunaenda tunaenjoy.
Time unahisi ya kwanza na ya pili iko tofauti?
Ya pili tulikuwa 1 second quicker. So tumepush zaidi kwenye ya pili, but imekuwa loose zaidi. So tuangalie sasa.
Hii ya tatu tutegemee nini? Unaenda kupiga time zako mbili za nyuma?
Tajaribu sababu kakaangu sasa ndo amenipiga second moja kwenye loop ya pili.
Haya.
Ngoja tajaribu kusukuma kidogo.
All the best.
Haya, asante.
Altaf, tunakwenda raundi ya mwisho. Raundi mbili za kwanza unazizungumzeje?
Ndio, ya tulianza kwanza vizuri, tulikuwa naangalia angalia njia kwa sababu kwa sikuitest gari. Kwa tumeenda vizuri, ya pili kidogo naye tumefanya much better than ya kwanza. Tunamalizia ya mwisho, nataka tuibandue kwanza tuangalie.
Unakwenda kupush zaidi ili kuweza kubeat time.
Nataka tuipush zaidi ili tuangalie ile ya pili, at least tu cover up kidogo.
Unahisi mistake yoyote labda umeangalia, umefanya, unataka kwenda kurekebisha?
Mistake moja tulifanya hapa kwenye kona ya kwanza hiyo, lakini ilikuwa maybe aggressive braking na nini, lakini ndio moja hapo utafanyaje? Ndo mwanzo hivyo hivyo tunaangalia.
Haya, all the best.
Inshallah, poa poa poa.
Na umeweza kumsikia Manvir Birdi, lakini pia umeweza kumsikia Altaf Munge. Gari ya kwanza hiyo, loop ni ya tatu sasa. Unaweza kuona anavyoitupa gari hiyo, anataka kwenda kubip ile 1 second ambayo Sani anaongoza. Sasa je, anaweza akacheza dakika 3 na sekunde 9 ama dakika 3 na sekunde 8?
Kwanza hii kuna kama battle fulani hivi kati ya hawa kakas wawili, Manvir Birdi na Sun Birdi. Loop ya kwanza na ya pili wametofautiana kwa sekunde moja, na sasa Manvir Birdi yuko loop ya tatu sasa hivi. Kama alivyoongea mwenyewe, yuko anataka kutengeneza muda mzuri zaidi kumzidi kakake, lakini tuone mwisho wa siku.
Najaribu kuangalia yani hiyo amemaliza. Yani hiyo kichaa ambao unaenda kuutumia hapo, je, ameweza kuibiti hiyo time ya sekunde 1?
No.
Naona kaka yake anamwangalia hapo kwamba vipi Altaf naye ameingia, anataka kwenda kurekebisha makosa aliyoyafanya.
Yuko kwenye yeah, kabisa, na ameongea vizuri kwamba kuna mistake kama moja hivi zimetendeka kwenye hizo loops zilizopita. Kwa hiyo natumaini kwamba madereva kadri hizi loops zinavyoendelea wanajirekebisha vizuri zaidi kwa ajili ya kutengeneza muda mzuri zaidi.
Altaf Munge akiwa ndani ya stage anataka kwenda kubip time zake ya loop ya kwanza na ya pili, lakini time ya Manvir inatuambia ni dakika 3 na sekunde.
10.
Amecheza time yake ile ile.
Yes. Hapa amepunguza kidogo, amepiga ya kakake kabisa.
Amepiga time ya kaka yake. Amepiga time ya kaka yake.
Time ya kakake ametai kabisa.
Kwa hiyo wametai. Sasa tuone atakuja kucheza time gani sana.
Sani atakuja kucheza time gani hapa?
Tuangalie Altaf yeye sasa, yuko ndani ya stage, anakwendaje, anamalizaje?
Yeah.
Yuko kwenye pace nzuri, tunaweza kuona
Yeah, na kweli kabisa hata hizi kona anapozichukua anazichukua vizuri. Yaani kwa Altaf sina mashaka sana, ni dereva ambaye anakuwa kwa kasi sana kwa kipaji chake.
ni clean driver.
Siku clean driver, siku hadi siku zinavyoenda naona anakuwa anafanya vizuri zaidi
Ni vitu vizuri, tuangalie nini anachoweza kuofa, kwa sababu ukifanya kama hivi kuna kitu fulani anaingia kwenye
kwenye kona.
kona na anafanya flying finish yake inakuwa ni nzuri zaidi.
Yeah, sio mbaya, sio mbaya.
Gari na overheat kidogo, but we'll try to push it.
Huyo ni Awandin anasema gari ina overheat.
Yeah, dereva kutoka Burundi.
Tuone hizi sababu hizi
Ila tumezizoea sehemu za joto, hizi sababu hazikosekanagi.
kuoverheat gari hazikosekanagi, eh. Lakini tunataka tuone performance.
Yeah.
Inawezekana ni kweli na overheat na shina anaiogopa
Au ni sababu baada ya kuona matokeo.
ya kuona matokeo. Yote yanawezekana, lakini tunataka tuone time yake ya kwanza na ya pili anadhibiti.
Yes.
Ukiangalia Altaf time ya kwanza na ya pili ameweza kudhibiti katika time hii.
Yes, naona vizuri Altaf ameweza kubeat time zake mbili kati ya loop ya kwanza na loop ya pili. Time ya loop ya tatu amefanya dakika 3 na sekunde 19. Na ile ya loop ya pili kuna utofauti wa sekunde 10. Michael,
Ni performance ya hali ya juu nzuri sana.
sana sana sana.
Yes, kwa sekunde 10 zaidi unaona kuna kitu tofauti sana.
Nafikiri yes. Kabisa kabisa.
Tuangalie Awandin Elias, rally driver kutoka nchini Burundi, akitupa kitu, lakini naona kama pesi imepungua. Naona akisoma pale kwenye dashboard unaona geji
Ameshatupa sababu mwanzo.
Temperature inanyanyuka.
Kwa hiyo kidogo ana back off.
Ameingia vizuri kwenye flying finish. Lakini sidhani kama atakuwa ameweza kudhibiti time zake.
Hata mimi nikiangalia sidhani kama atakuwa ametengeneza muda mzuri kwenye stage ya kuonekana akiwa
Yes, Dhruv, tunaenda round ya mwisho. Round mbili za kwanza zilikuwaje?
Zimeenda vizuri, the track is very loose now. Lakini ndio hivyo, round ya mwisho we are going to give it our all.
Na Dhruv huyo anaingia sasa naye loop ya tatu.
loop ya tatu.
Kwa hiyo unaweza kuona kitu gani ambacho anaweza akatupa. Tumeona katika loop mbili amecheza vizuri.
Yeah, kabisa.
Sasa sijui katika loop hii itakuwaje.
Yeah, ni kusubiria tu afike flying finish, tutapata kujua muda gani ametupostia. Na tukirudi hapo nyuma kwa dereva Awandin, hii loop ya tatu ametengeneza muda wa dakika 3 na sekunde 30. Tunaona kuna utofauti wa sekunde 2 katika loop ya pili na hii loop ya tatu. Kwa hiyo loop ya tatu amefanya vizuri zaidi, japo gari ilikuwa ionekani kama ina pesi nzuri ukitofautisha na loop zilizopita.
Ni nzuri. Najaribu kumwangalia Dhruv hapa. Jog akijaribu kutengeneza time yake ya mwisho. Kama anaweza akabit time zake mbili ama akawa nyuma yake. Namna gani anaweza akawa anapoteza muda. Tunaweza kuona kwenye kona anachukuaje kona, anapoteza, anakuwa very slow, anaitupa gari, vitu kama hivyo, very technical, anakuwa amemaliza hapo.
Naona amemaliza. Oh, na nilivyomuona katika loop ya kwanza na loop ya pili kulikuwa kuna mabadiliko kidogo, pesi ilikuwa inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo muda ukifika wa kujua kwamba ametupostia muda wa loop hii katika hii loop ya tatu, nafikiri atakuwa amefanya pia vizuri. Naona ametumia muda wa dakika 3 na sekunde 32, kabiti time zake zile mbili zote.
Ni vizuri unapomaliza afu ukawa umebeat time yako, ina maana kwamba driving yako imeongezeka, confidence yako imeongezeka.
Yeah.
Rajdi yuko ndani ya stage sasa hivi.
Aggressive kabisa.
Yuko very aggressive, amerelax, unaweza kuona amecheka vizuri kabisa.
Raji wa kipindi kile.
Anaitwa Raj.
910.
Unaona anavyoweza kutupa gari, unaona
Sideways mwanzo mwisho.
10 hiyo ikiwa inafanyiwa vitu fulani fulani. Tutegemea kuiona msimu huu. Kama atacheza rally hizo zilizobakia, basi tutaweza kupata kitu fulani hivi. Hii gari tumeimisi sana, ni muda mrefu haijacheza.
Na kweli kuna flavor fulani ilikuwa imepotea kwa muda.
Amefanyia rebuild ya kutosha, imekuwa strip kabisa from the scratch,
Yes.
lakini imerudi mali yake.
Imerudi, imerudi, imerudi. Yeah.
Cheza vizuri, anaingia kwenye flying finish, amemaliza
Sio mbaya. Yeah. Oh, na pia ametumia muda wa dakika 3 na sekunde 11.
dakika 3 sekunde
Sekunde 15, sekunde 15, sorry.
15,
Yes. Kwa hiyo ni muda mzuri ukilinganisha na zile loop zake mbili.
ambayo ametumia dakika 3 na sekunde 23 kwenye loop ya pili na ile ya sekunde 27. Kwa hiyo unaweza kuona amecheza vizuri.
Yes. Amecheza vizuri.
Ametumia time nzuri sana. Hii ndio tunaangalia sasa. Madebe ikiwa katika kiwanja chake cha nyumbani. Katika stage zile anazunguka tu.
Mi siku zote nategemea makubwa kwa sababu kiwanja cha nyumbani huwa hakiangushi mtu.
Na left hand driving yake unaweza kuona, ona jinsi alivyoset gari.
Sideways safi sana. Unaweza ukasema active driver wa kila siku.
Yaani unafikiri anacheza rally kila siku. Yaani unaona gari imekata kushoto lakini inaenda kulia.
Kabisa.
Tairi zimesimama pale nyuma ndio ina twist iko. Setting yake ilivyokaa.
Iko vizuri kabisa.
It's all about setting hapo. Umeseti vipi gari yako? Hiyo ndio burudani ambayo unaipata katika Racing Show kwa siku hii ya leo. Kumbuka kwamba hapo katikati mambo yalikuwa mapumziko ya hapa na pale, lakini pia kumbuka tumempoteza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini sasa tumepata rais mwingine wa sita, mama yetu Mama Samia Hassan
Samia.
Tunakwenda kwenye loop ya mwisho na ya tatu.
Kwa tunategemea kuona kitu tofauti.
Nini tunategemea kuona kwenye time yako?
Labda nipunguze time yangu mwenyewe niliyopiga mara mbili 3:23, labda nije kwenye 3:20 au hata zaidi ya hapo chini kidogo.
Nikuchekeshe kitu. Mimi nilikuwa nashangaa ile gari
Zile sideways zile.
Zile sideways zile. Sani bwana yule.
Huwezi amini ni Sani.
Nasema Irfan anaweza akacheza sideways za namna hii.
Na Sani ametupostia muda wa dakika 3 na sekunde 11 katika na sekunde 11.
dakika 3 11.
Na mdogo wake katika loop hii amefanya dakika 3 na sekunde 10.
Sekunde 10.
Ni kama wamebadilishana.
Wamebadilishana. Kwa hiyo yani hiyo ngoma imetie, lakini unaweza kwenda kuangalia katika zile nani, katika zile millisecond, lakini kumbuka Sani amepoteza katika ile loop ya kwanza.
Ni draw. Milliseconds. Kabisa.
Unajua unaweza ukawa unajiuliza, hizi racing line hizi
Ile driving ile imekushangaza.
imenishangaza.
Alikuwa Sani.
Alikuwa Sani, Sani hatari.
Sana.
Sasa tunamwona Madebe akiwa ndani ya stage hiyo anakwenda kumaliza. Lakini unaweza kuona pace ya kwanza na ya pili ya Madebe naona kama imepungua kidogo.
Hii pace naona kama ni nzuri kabisa Michael, hii ya tatu huwezi linganisha na ile ya pili na ya kwanza.
Ile ya pili na ya kwanza kidogo alikuwa yuko nyuma.
Alikuwa yuko nyuma kwa sababu katika ile ya kwanza na ya pili kulikuwa kuna utofauti wa milliseconds.
Naam, tunakwenda la round ya mwisho. Round mbili umecheza vipi na unataka kufanyaje kwenye time yako?
Round ya kwanza tulienda slow kama vile nilikuwa nimekuambia. Round ya pili was very good, tumemchapa Raj. Tuangalie ya tatu, let's see where we move on to the table.
Nini unataka kufanya sasa hivi? Maana it's about time.
Cha msingi my last time was 3:22, najaribu ku shave off at least 5 seconds. Tuone how it goes. Sawa.
All the best.
Naam, tumeweza kumsikia akijinasibu hapo akisema
Kwasi.
Hikmat
Hikmat.
akisema anataka kwenda kuleta kitu fulani tofauti.
Ya, naona kwa sababu ni loop ya tatu ana uwezo wa kufanya chochote. Marekebisho ya loop ya kwanza na ya pili atakuwa nayo mengi tu.
Ukijaribu kumwangalia Irfan, time yake ile ya 3:23 na 3:18
Yes. Amefanya vizuri zaidi kwenye hii loop ya tatu, dakika 3 na sekunde 18. Amebeat time zake mbili zile za loop ya kwanza na pili.
na amebip kwa time nzuri, unaweza kuona kuna second kadhaa
Yeah, sio mbaya. Ni afu ni margin kubwa, yani utofauti ni mkubwa.
ameweka. I say watu kweli wamepania. Vijana au upcoming driver wanataka kuleta kitu cha hatari, wanataka kuleta flavor tofauti tofauti ambazo zinaweza zikatupa hapa.
Mambo anayoyafanya eh?
Kwa sababu unaangalia nini ambacho anaweza akatupa au nini ambacho anakuofa.
Kabisa.
Na amemaliza vizuri kabisa.
Yeah, very clean, very clean. Na ametupostia muda wa
Yes Biko, tuambie round ya kwanza na ya pili umechezaje na tunakwenda round ya mwisho.
Raundi ya kwanza nilicheza vibaya kwa sababu ndo mara ya kwanza kucheza na hii gari kwenye track. Kidogo ilikuwa sijaijua ina react vipi, hatukupiga time nzuri. Ya pili kidogo tumejitahidi. Sasa nadhani tukaenda kujaribu na ya tatu tuone tutaweza kupiga ile time ya pili tena. Lakini gari ndo bado tunaiset set. Nadhani huko mbele tutafanya zaidi vizuri.
So all the best.
Asante.
Umemsikia Biko eh?
Nimemsikia Charles Biko, alichokiongea ni sahihi kabisa. Yuko loop ya tatu sasa hivi. Oh, na ameshaingia kwenye stage kona ya kwanza. Naona kidogo anaenda vizuri.
Muhimu tunataka tuone, maana time ndo zinazoongea.
Sawa kabisa.
Yani ukicheza time nzuri na maana inaonekana hapa. Time hazidanganyi.
Kabisa.
Ongeza pace ili uweze kubeat time zako. Unajua kuna time unasema una beat, unashindana na wenzako.
Yeah.
Alafu kuna time unasema nacheza nashindana na time yangu.
Nashindana mwenyewe time yako.
Yes. Kwa tunataka tuone result ya time yake ukibeat time yako.
Kabisa.
Tumeweza kuona madriver ambao wametangulia, wengine wamebeat time yao, wengine wameshindwa kubeat time yao.
Na pia kukukumbusha tu, Hikmark hii loop ya tatu amefanya dakika 3 na sekunde 23. Amebiti time zake mbili ya loop ya kwanza na loop ya pili, ambapo loop ya pili alifanya dakika 3 na sekunde 29. Hii ameimprove, hawa vijana wana improve vizuri kabisa.
Ndio kitu ambacho unajaribu kukiangalia hapa. Ukijaribu kuangalia na hawa experience driver, wanatupa kitu gani, wanatupa flavor gani, ili kuona kitu tofauti kabisa ambacho kinaleta ile morali kwamba huyu akipewa nafasi basi anakuja kivingine, katika lugha nyepesi unaweza kusema hivyo.
And anaweza. Biko amemaliza na muda wa bagi umeanza tena Michael.
It's a buggy time.
Bagi.
Sikiliza milio ya bagi,
Kwenye kona tu mimi ndo napopata furaha. Kukukumbusha tu, Biko ametumia muda wa dakika 3 na sekunde 40. Kwa hiyo amebiti time yake iliyopita ambayo ilikuwa ni dakika 3 na sekunde 45. Umeona sasa madereva wengi kwenye hizi loop za mwisho wanafanya vizuri.
kwa sababu ameshazoea ile terrain, anajua sasa hapa kuna kona inakuja mbele mita kadhaa. Kwa navigator anavyompa mara ya kwanza na anavyompa mara ya pili na anavyompa call na mara ya tatu, sasa ni wepesi wa driver mwenyewe kupokea zile call na namna gani unaweza uka react. Hivyo ndivyo ambavyo driver tunaweza kuona performance yake. Huku mzee wa bagi akiwa anaendelea kutuchezea twist.
Anatoa manjonjo, ameingia naye flying finish clean kabisa.
Yes, Vishal, tuambie umecheza round mbili, unazionaje kwako and what's your time?
Ni burudani. Vishal Saini
Naona napiga vizuri na jitahidi ya round ya mwisho niweke vizuri. Nataka nirudishe gari safi.
Round ya kwanza na ya pili uli
Nimepiga 10 seconds before, better than before.
10 second before.
Yeah.
Na hii sasa unakwenda kufanyaje sasa?
Tuombe Mungu.
Unataka kutupa vitu?
Tajitahidi. For the fans, for Singa Kichaa.
Yeah.
Narudi.
All the best.
Aye.
for the fans, for the Singa Kichaa.
Majigambo kweli kweli.
Mkwala.
Unaweza ukapigwa huu mkwara alafu kama unaingia wewe nyuma yake ukashindwa kuperform.
Ukapigwa pressure kama uko mbele yake. Unasema sasa jamani, kisikia tu inabidi nimpishe.
Huruka kama hizi tumezizoea kwenye rali za Uganda.
Wanasema unapigwa mdomo. Unatolewa nje ya mchezo mapema kwanza.
Kabisa, mapema kabla hata hujaingia kwenye stage.
Singa Kichaa.
Yeah.
Vishal Saini.
Na kweli naona for the fans kwa sababu kweli gari sasa hivi anakimbia. Yeah. Tofauti na ile loop ya kwanza, anaonekana kidogo ana confidence na yuko aggressive pia.
Ya, kwa sababu umeshazunguka hapo, umeshacheza mara hii ya tatu.
Yes.
Kwa hiyo una kila sababu, alafu yuko na navigator ambaye ni experience pale, champion.
Yes, champion pia.
Kwa hiyo anakupa call ambazo ni intact.
Yes. Accurate.
Accurate. Sasa ushindwe wewe kudeliver.
Kabisa.
Unapewa call, unatakiwa uitikie. Kwa hiyo mimi hata sishangai Manvir kupiga time hiyo kwa sababu yuko na Manmeet pale.
Ni kweli, ni kweli.
Anapewa call yenyewe kabisa.
Yenyewe kabisa, exactly.
Yuko serious yani. Yani sio kwamba hiyo ni time trial, yani yuko serious, wako kazini.
Ehe. Watu wako kazini.
Anataka kuona time yake ile. Kwanza Manvir ana hasira unajua, hajamaliza rally.
Aye. Ehe, ana history ya kutokumaliza rali nyingi sana.
Hata hii pia
Afu kaandaa yeye.
haiwezekani. Kwa hiyo tunaweza kuona ni performance nzuri ambazo madriver wamezifanya.
Yeah.
Vishal Saini amepiga performance nzuri.
Yes, Hakim, tumekuja
Yeah, akiwa
Tumsikilize Hakim
kutest. Nini ambacho umeona kwenye round ya kwanza na ya pili?
Ah, nimeenjoy. The roads are very tricky. Unatakiwa ukae makini, tuna study gari yako basi na mazoezi.
Umekuja Arusha kwa ajili ya hii TT. Kutoka Arusha.
Sasa hivi nimehamia niko Dar.
Okay.
Kwa hiyo niko Dar, kwa hiyo nitakuwa katika club ya DMSC.
Otherwise unakwenda kwenye stage ya mwisho, tutegemee kuona nini kwenye time?
Tutajaribu kupush, tuangalie inshallah.
All the best.
Asante sana.
Abdul Hakim Jidawi anapiga loop yake ya mwisho.
yes.
Tunataka tuone results nini ambacho anaweza akatupatia. Je, anaweza kubip time yake mwenyewe ama anaweza kubip time za wengine? Tunaangalia vitu vyote viwili.
Yeah.
Una beep time yako Ya kwanza na ya pili, lakini pia je, unaweza kubip time ya mwenzako?
Au Ni kweli. Na kukukumbusha tu, Vishal Sahini katika hii loop ya tatu ameposti muda wa dakika 3 na sekunde 22. Kabiti time yake ile ya raundi ya pili ambapo ilikuwa ni dakika 3 na sekunde 30. Kwa hiyo amefanya vizuri zaidi hii loop ya tatu.
Yote ni heri.
Na kuna utofauti wa sekunde 8.
Mimi namwangalia Hakimu hapa, naangalia vitu ambavyo ananipa.
Yeah.
Nione GC8 hii natamani kuiangalia zaidi kwenye season hii.
Kwenye season hii.
Iko powerful.
Na kweli inaonekana iko vizuri. Ni watu ambao wanatakiwa tu wawe active kwenye ushiriki wa rali zetu hapa nchini.
Unajua issue ni budget. Wewe unajua changamoto, unajua ya mambo jinsi yanavyokwenda.
Nafahamu. Yaani yana wingi wa kujitolea sana mfukoni.
So naweza kuona shughuli yake hiyo. Anamaliza kwenye flying finish.
Yeah.
Ameingia hapo kwa, anasema kwa mbwembwe.
Kwa mbwembwe he.
Akiwa amemaliza.
Yeah, na muda wa yeah.
Shehzad yuko ndani ya stage. Ile gari bana
Ndio.
ina historia nzuri sana.
Ipi hiyo Michael?
Hiyo gari ya Shehzad ya Hakimu.
Ya Kimwe. Kwanza nikikupa tu muda wake ambao ameutumia katika hii loop ya tatu ni dakika 3 na sekunde 39. Na hapa ukiangalia loop ya pili na ya tatu ni kama amepunguza milliseconds tu. Yeah.
Nilikuwa nakwambia hiyo gari ilikuwa inachezwa na Zanil Somji
I say ni kweli muda mrefu sana
na imemaliza rally iliyomaliza ya Arusha ile.
ya Arusha.
Kwa hiyo unaweza kupata picha katika ile rally kama imeweza kumaliza.
Na Emmanuel Limo nafikiri naye amewahi kuiendesha hii gari kipindi cha mwanzoni.
Tuambie kama alishacheza nayo. Mimi nakumbuka Zanil Somji alitupa vitu fulani vizuri hivi.
Yes. Shazadi yuko kwenye stage naye anafanya makeke yake kama kawaida. Kwenye kona huwa hawaachi mashabiki tu wamesinzia. Na anaenda sana kweli kweli. Unaona improvement kwenye hizi kona anavyozichukua kuanzia loop ya kwanza, ya pili, ya tatu na mpaka anaingia finishing line. Shazadi kamaliza.
Amecheza vizuri kwa time yake jinsi ilivyo, tutajaribu kuangalia.
Ehe, tuambie, umecheza ndani loop mbili tayari na umecheza vizuri, labda nini unahisi katika raundi ya kwanza na ya pili kimetokea?
Kwa kweli gari nilikuwa sijazoea vizuri, lakini inshallah tuombe Mungu raundi hapa nataka niende clean clean vizuri, line yangu iwe nzuri, inshallah nategemea kupata time nzuri zaidi.
Raundi gani unahisi umecheza vizuri katika hizo mbili?
Raundi ya pili nimefanya vizuri, ya kwanza nimepoteza sana muda, kuna gia nilikuwa napoteza, na kwa bahati mbaya hata helmet pia ikawa nacheza cheza, kwa kila saa concentration pia ikapungua. Lakini
Unacheza street car, unakwenda round ya mwisho, na kutegemea time gani tucheze?
kwa kweli nitafurahi nikipiga time yangu ya raundi ya pili, na almuhimu wote kuenjoy. Sisi, nyinyi Azam na mashabiki wote wote tuliokuja hapa kujumuika kufurahi, sababu muda mrefu sana tulikuwa tumepotea watu wote, nyinyi madereva wengine wenye uzoefu. Inshallah wote tukifurahi, najua ni kitu kizuri.
Nasubiri sideways ya flying finish.
Inshallah tuombe Mungu. Asante.
Ngoja tuangalie burudani sasa ya nini ambacho kitatokea hapa.
Waidi mengi.
Vitu vingi, vitu vingi, vitu vingi. Tuone hii gari inaweza ikatupa matokeo gani, time gani?
Sawa sawa. Na kwa kukukumbusha tu, Shazadi amemaliza ile loop ya tatu, ametumia muda wa dakika 3 na sekunde 24, kapunguza muda katika ile loop yake ya pili na ya kwanza. Ya kwanza alifanya vizuri kidogo kwa muda wa dakika 3 na sekunde 27, lakini huku dakika 3 na sekunde 24 loop ya tatu. Ya pili vizuri.
Angalia shughuli huku, ha? Unaona vitu vinavyopigwa na kijana, ha?
I say, hawa vijana machachari. Michael, Tanzania tuna vipaji.
Street boys hao. Street boys ambao tunasema upcoming rally drivers junior. Hawa tutakuja kuwapa gari siku moja, unaweza kuona kitu tofauti. Unaweza kuangalia navigator anavyomsomea, anampa
na mkono
Ile yes, kwa msisitizo zaidi.
kwa msisitizo kwamba hiyo hapo, hiyo chukua hapo left 3 hiyo, do not miss.
Yes. Yani usimiss kabisa.
Kwenda kwenye flying finish, ingia vizuri kabisa.
Sasa anaingia vizuri. Hawa vijana Michael leo wametuvutia sana.
Wamecheza time yao nzuri, wameleta flavor fulani tofauti. Unaona kuna kitu fulani ambacho unaweza ukakipata, unaenjoy kuangalia rally, unaenjoy kuangalia racing show, lakini yote kwa yote ni kile ambacho unakiona hapa moja kwa moja. Sasa hivi ni street car nyingine iko ndani ya stage. Tunataka tuangalie nayo time yao itakuwaje, atafanyaje, lakini naweza kuona Tamish huyu
Yes. Tamish akiwa kwenye stage. Subaru Impreza GC8.
ndo alitaka kuingia na reverse kwenye flying finish.
Huyo huyo Michael. Huyo huyo Michael. Alafu usisahau pembeni amekaa dereva pia. Dhruv ndo kakaa pembeni pale anamnavigate.
Ingia hivyo hivyo. Amepoteza muda mwingi sana pale.
Ni kweli. Kwa sababu katika lupu ile pale alitumia dakika 4 na sekunde 4. Kwa hiyo ulikuwa ni muda mwingi sana ameupoteza.
Amepoteza, ambapo angeweza kuingia vile angeokoa hata sekunde 5 6.
Kabisa.
Na amemaliza.
Kamaliza stage yake ya tatu, tungojee matokeo tuone ametupostia muda gani.
Yes, Mr. Chairman, tumekuwa break kwa muda mrefu. Lakini tumeanza hii, meanzisha kitu fulani hapa kwa ajili ya kuboost vilabu vingine vifanye. Nini unafikiri hii inaleta motivations kwa vilabu?
Ndio, unajua tulikuwa kwa ajili ya COVID tulisimamisha mashindano yote kwa muda mrefu sana. Sasa tumeanza tuanzishe kitu kama kidogo namna hii, lakini ni gharama ndogo kwa washindi waingie katika mashindano kama haya ili tugenerate ile interest na tuanze mashindano kwa nguvu mwaka huu. Na niliagiza kutoka Vice President wa Motorsport kama waendelee mashindano kama haya kila mwezi, ikiwezekana kila mwezi tutoe mfano kama sisi AAT tufanye mfano ya kuonesha jinsi ya kuorganize kitu kama hiyo, ili vilabu ambazo zinafuata zifanye kitu. Hii ni kazi ya vilabu, sio kazi ya chama. Lakini sisi tunaona vilabu zimekaa kimya na hawafanyi chochote. Kwa hiyo tumeanza sisi na tunaomba vilabu zote waanze kufanya mashindano ndogo ndogo ili tuwafanye mashindano yaanze tena kwa nguvu zaidi.
Hii taarifa sasa mmeshapeleka kwenye vilabu huko mikoani ili waanze kufanya, kwa sababu bado muda mpaka kuna vilabu vingine vinashindwa kufanya kwa sababu ya sponsorship. Lakini je, mmepeleka wito gani kwa vilabu?
Tayari tumepeleka na tayari tuna kalenda ya mwaka huu ambayo ameandaa klabu zote, lakini ile ni kwa National Rally Championship. Sisi tunasisitiza kama unataka watu wengi waingie, waanze mashindano kama haya ambayo haina gharama, na hiyo mtu wa kawaida anaweza kuingia bila kufanya gharama ya kununua gari ambayo ya mashindano ambayo ni ghali sana. Kwa hiyo wamepewa jukumu sasa, kama wasiende kwa ajili ya hiyo event moja tu ya taifa, waende katika event kama hizi ndogo ndogo ili watu wengi washuhudie na waingie katika mashindano kama haya.
Shughuli yetu hapa sisi imekwisha malizika. Tumeweza kuangalia gari hizo 18 ambazo zimeweza kucheza hapa, street car, lakini tumeweza kuangalia rally car competition ilivyokuwa, lakini kikubwa tumeweza kuona mtu na kaka yake walivyokuwa wakicheza kwenye time, huyu anampiga 1 second mara milliseconds, lakini mwisho wa siku tumeweza kuona Randy Birdi au Sani akichukua time nzuri dhidi ya mdogo wake, lakini pia tumeweza kumuona Raj D Arinda Dire akishika nafasi ya tatu. Hii ndio TT na nafikiri kutakuwa na TT nyingi zaidi. Tunasubiri kuona huko mikoani Tanga, Kilimanjaro, Arusha, Iringa, Morogoro, tuone vitu kama namna hii. Wakati tukiwa tunasubiria rally moja kwenda, basi tunapiga kitu kama namna hii, tunatengeneza upcoming driver ili rally zinazokuja tupate more entry kutoka sehemu mbalimbali. Tunahitaji madereva wengi wapya, lakini hii ndio inatuletea hao madereva. Mimi naitwa Captain Michael Maluwe kutoka Kigamboni huku katika stage hizi za mwongozo. Tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa.